Kama tunavyojua bwana, Juma Lokole ni mbea wa mji na ni mbea pia wa Instagram. Sasa leo hii bwana limeweza kumkuta jambo kwa bibie Zuchu. Wote tunakujua kwamba hawa watu wawili ni chui na paka. Sasa imekuwaje tena bwana mkubwa Juma Lokole kuweza kumtetea bibie Zuchu na kumwambia kwamba ni mwanamke mrembo mzuri, anafaa kuwa mke, lakini pia alichoweza kukifanya mama Dangote kuweza kumwaibisha mkwe wake mitandaoni si kitu sahihi. Lakini pia Juma Lokole huyu huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba nguo ambayo aliweza kuivaa bibie Zuchu ni nguo nzuri kiukweli, na imeweza kuwavutia watu wengi. Sasa hii kauli bwana, au haya maneno ambayo aliweza kufunguka bwana mkubwa Juma Lokole, kiukweli bibie Zuchu hakuweza kuyapenda kutokana na vile ambavyo alivyoweza kuongea. Kwa kawaida unaweza kusema kwamba ni maneno mazuri, pia ana upendo wa dhati kwa bibie Zuhura, lakini kiuhalisia kwamba ni unafiki ambao unaoendelea. Sasa kitu kikubwa ambacho bibie Zuchu alichoweza kufunguka kuhusiana na posti ambayo aliweza kuiposti bwana mkubwa Juma Lokole, kitu kikubwa ambacho alichoweza kumwambia ni kwamba ni bora ukafokasi na kazi yako ambayo unayoifanya aliyokupatia Diamond ya utangazaji kuliko kufocus na maisha ya mtu au familia ya mtu. Bro, litakukuta jambo. Sasa huu ujumbe moja kwa moja umeweza kumfikia bwana mkubwa Juma Lokole, na moja kwa moja kama tunavyojua mbea wa mji akishapata tu kitu huwa mwenyewe anasema haogopi dudu wala limende. Sasa leo hii Juma Lokole kwa upande wake pia ameweza kusema kitu ambacho nilichokuwa nakisubiri kwa hamu leo hii kimeweza kutimia. Jamani waja, naomba muweze kuniziba mdomo wangu kwa sababu naweza nikaupoteza ugali wangu. Sasa nikukumbushe tu kwa kauli hii ambayo aliweza kuifunguka bwana mkubwa Juma Lokole, ndo kama vile awali kabisa ilivyomsababishia Juma huyu kuweza kusimamishwa kazi kwa muda wa mwezi mmoja kwa sababu ya kuweza kumuongelea bibi Zuchu vibaya. Ni kitu gani ambacho alichoweza kumuongelea vibaya huko nyuma? Ishu kubwa ilionekana kwamba bibi Zuhura anamng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond Platnumz pia. Sasa kwenye kipindi cha Mashamsham bwana mkubwa huyu ambaye ni Juma Lokole alikuwa anamng'ang'aniza sana na kumsema vibaya kwamba mwanaume hamtaki, yeye anamng'ang'ania. E bwana, mambo yalikuwa mengi sana kipindi hicho cha nyuma, lakini leo hii bwana Juma Lokole kwa upande wake ameweza tu kumsifia bibi Zuchu, ila kwa upande wa Zuchu hakuweza kufurahishwa na hicho kitu na kusema kwamba kitu ambacho nakijua wewe ni mnafiki na kuna kitu ambacho unachokitafuta kutoka kwangu kamwe hautoweza kukipata. Wewe endelea kupambania ugali wako, haya mambo yangu ya mimi na Diamond au na familia ya Diamond haya kuhusu kabisa, usije ukaingia hatarini. Sasa hii kauli ya bibi Zuchu imeweza kumnyong'onyesha kidogo Juma Lokole. So unajua tena kila Juma Lokole anategemea kituo kile kuweza kujipatia riziki za hapa na pale. E bana, tunaambiwa tutafute kazi za ziada au biashara za ziada za kuweza kutupatia vipato. Kuweza kutegemea sehemu moja ni ngumu sana. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.